Hadi kama wakutana na Yanga. Hatuwezi tukafungwa mara sita mfululizo alafu viongozi bado wanachekelea. Hiyo sio sawa. Zamani ilikuwa mtu kifungwa mechi moja viongozi wanaondoka. Leo hii mechi, sikiliza kwa makini.
Lakini pia hata wao wanaumia
Hivi ndio pointi sasa. Kila kocha aliyekuja Simba katufunga. Umeelewa? Alikuja Nabi katufunga. Gamondi katufunga. Kaja huyu mwana Mwarabu yule juzi katufunga. Huyu bwana huyu Mburushi naye katufunga. Sasa uone kwamba ni aibu hiyo. Kila kocha anatufunga. Yaani kila kocha anakuja kujifunzia kwetu. Hii ni aibu.
Jazie betri yangu moja.
Bado hujanielewa tena. Makocha karibu sita waliopita.
katika klabu ya Yanga,
Ya watu wametufunga. Sisi tunashindwa wapi? Tunafeli wapi? Maana kuna sehemu kuna shida. Sio umeelewa mpaka hapo? Na wao wanatuachia, tunacheza, tunapiga pasi zetu, mwisho siku wanatafuta goli moja, wanapata matokeo, Yanga wanaondoka. Hivi live wameanza na ngao. Yaani katika makombe ambayo wameanza nao kwa mwaka huu, msimu huu wameanza na ngao. Hii ni aibu.
na ndio mshindani wako kwenye ubingwa wa ligi,
Yaani Yanga tayari wana kombe moja liko mpaka mida hii tunapokwenda mitamboni. Sisi tunafeli wapi?
na suluhu ni nini?
Suluhu ipo, ila suluhu haitaki kusemwa. Suluhu ipo, ila suluhu ni ngumu kuisema.
Huenda wao hawaifahamu, unaweza ukawaambia ushauri wako wakaufanyia kazi.
Narudia tena. Suluhu ipo na suluhu haisemwagi.
Utawasilisha vipi sasa?
Narudia tena. Suluhu ipo, lakini suluhu ukiisema itaanza kuleta taharuki, lakini suluhu ipo.
Na usipoisema unafikiri tatizo linaweza likatatuliwa?
Na ukilisema utaonekana wewe mbaya. Lakini suluhu ipo ambayo inatutesa mpaka leo. Kwa nini tuteseke mara sita mfululizo? Mara sita mfululizo tuteseke kwa ajili gani? Tunafungwa na makocha wote wanaokuja. Yaani anakuja kocha huyu anajifunzia sisi. Anakuja kocha huyu anajifunzia sisi. Mpaka huyu Mburushi eti anajifunzia kwetu sisi. Mpira tunacheza sisi, wao wanatafuta timing, wanapata goli moja, mchezo umeisha.
Matokeo haya yamepunguza imani kuelekea msimu unaokwenda
Sasa nikueleze kitu. Kwa hii sasa hii mara sita, imani ya wanasimba itazidi kushuka. Watu wamejitahidi kununua jezi. Usimeelewa? Watu wamejitahidi kuja Simba Day.
na hapo, imani kwenye ubingwa, imani kwa viongozi,
Sasa hata ubingwa utauchukuaje tena? Sasa kama huyu ambaye unashindana naye ndio mechi sasa itakuwa mechi ya mwisho mnaamua naye.
Jazie betri kabisa. Jazie betri.
Au betri sina, nimekuwa na betri moja tu.
Sana kufunga tu tena anachukua ubingwa. Maana yake funguo ya kuifunga Yanga hatuna.
Kweli, haki ya Mungu, betri
Bado sisi tumekuwa watu wa kulemewa. Tumekuwa watu wa kulemewa kivipi?
singeweza kunyima betri ndugu yangu, ndo kazi zetu hizi hapa, ndo natafuta ugali
Yanga kila kocha anayekuja anatufunga, kila uongozi unaokuja unatufunga. Yaani wanacheza wanavyotaka wao. Kwa sababu walituahidi mara 10, hii ni mara ya 6, bado mara 2, mara 4.
na hizo nne huone kabisa matumaini ya
Dalili ziko wapi? Dalili zinaonekana kwamba tunaendelea kufungwa.
timu imefanya usajili bora
Usajili hata uwe bora vipi? Ishu nzima katika raha za Tanzania kwenye nchi yetu, uifunge Yanga, uifunge Simba na kuchukua ubingwa. Sasa vyote Yanga anabeba, kila kitu anabeba Yanga, makombe yote, kila kitu. Angalia sasa wanaosherehekea huko. Sisi tumekuwa kama watoto yatima. Sisi tumekuwa kama hatuna kwetu. Hivi leo unavyoniuliza, mimi nitaenda wapi?
nyumbani,
Nyumbani huko nako wananisubiria. Kwenye redio nako wananisubiria. Na nyie mnanisubiria sasa nilitoa ahadi sana. Sasa hii hali itaenda vipi?
wanapiga
na ulitoa ahadi mchungaji.
Ndio waendelee kupiga wanavyotaka, ndio raha, wameshinda sasa watafanyaje? Lakini kwa ujumla Simba Sports Club inahitaji mageuzi.
Kuona
Na mageuzi lazima yafanyike. Na mageuzi kufanyika ndio suluhu ya Simba. Bila mageuzi yao kufanyika, sisi tutaendelea kuumia.
mageuzi yapi mchungaji? Mageuzi yapi mchungaji?
Mageuzi wenyewe wanajua mageuzi. Kwani wenyewe hawajui kinachoendelea nini?
Maana tumeona mmevunja bodi juzi tu hapa, mmeleta.